Kanisa, Bwana atukuzwe. Mungu hawezi kusahau kazi yako kamwe, kamwe. Umtunze Mungu katika maisha yako na katika mapito yako, mheshimu. Alisema mkiri Bwana katika njia zako zote, naye atayanyosha mapito yako. Mkiri, mkiri tu, yeye ndio atafanya kazi zaidi kuyanyoosha mapito yako. Manake kadiri utakapompa nafasi na kumheshimu na kumtunza katika mwenendo wako, ndipo Mungu atang'ariza wewe ili jina lake lipate kutukuzwa. Wakati mwingine sauti ya Mungu haina nafasi kwenye mioyo ya watu, lakini sauti za marafiki zetu zina nafasi sana. Mungu hatakuacha. Hata ungelikuwa binti, ungelikuwa mama, ungelikuwa baba, hauna majibu kwa wakati huo unaofikiria, lakini sio kwamba kukosa majibu ni kuachwa na Mungu. Hapana, yeye yupo na Mungu ameelekeza maeneo yote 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 yote. Hakuna maeneo asiyoelekeza. Mungu anaelekeza maeneo yote yote yote. Mungu anaongea nao baba, Mungu anaongea na wale ambao wanaishi na watu wanawatumikia kwenye milango yao. Mungu anaongea nao. Mungu anaongea na watoto. Mungu huyu, kwa sababu ya ushirika. Ushirika unamlazimisha Mungu kukesha kupitia maisha ya watumishi wake. Mungu anakesha ili at least wafanye walioamini wazidi kuwa imara, wakimwabudu Mungu wao katika roho na kweli, wakimwabudu katika furaha, japo kuna upungufu, kuna huzuni. Wakimwangalia Mungu namna hii wanaona furaha. Wakimwangalia Mungu namna hii katika huzuni zao wanaona ushindi. Wakimwangalia Mungu katika mateso yao wanaona kuna ukomo wa mateso haya, wanauona wakati wa furaha uko mbele yao. Na siku zote mtakatifu, furaha iko mbele yako. Furaha iko sasa. Sasa ni saa ya utumishi. Saa ya utumishi imejaa huzuni. Saa ya utumishi imejaa mateso. Saa ya utumishi imejaa kudhalilishwa. Furaha iko mbele. Ndio maana Bwana akasema, mnaona hawa wanafurahi leo, eh? Mnaona wana furaha. Siku ya furaha yenu itakuwa kilio kwao. Mungu anasema hayo, anatuambia sisi, mnaona hawa wanafurahi hawa, siku ya furaha yenu ni kilio chao, na hakina mwisho, hakina mwisho, hakina mwisho. Watatabika ili miaka 7, wakitoka watakwenda mwendo mfupi, na kisha tunaona hukumu, tupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, mateso ya milele na milele, wala habari zao hazitakumbukwa tena.
Watawekwa mbali na nyumba ya walio haki, mbingu mpya, nchi mpya. Watawekwa mbali. Mengi yatanenwa katika mioyo yao, lakini hayatakuwa na majibu. Watasema mengi, fulani alinidanganya, lakini haya hayatakuwa na majibu. Hata ukisema nilikuwa nafanya hivi, wazazi wangu ndio walisababisha, hautasikilizwa. Kila mtu atahukumiwa kwa maisha yake. Hata ungedai nini, nilipotoshwa, hautasikilizwa. Utawekwa mbali na walio haki. Ni wakati mgumu sana. Ni heri maisha yako uyawekeze kwa Mungu uliyomwamini. Ni heri. Ni heri maisha yako uyawekeze kwa Mungu uliyomwamini. Uwe wakati uje wa kuburudisha kwako. Historia inaburudisha kwamba utamwona Ibrahim, Isaka na Yakobo, mababa wa imani. Utaona manabii waliorushwa kwenye matanuru ya moto. Utaona, utaketi pamoja nao. Utamwona Daniel aliyotupwa kwenye tundu la simba akatoka akiwa mzima. Utamwona. Ule ni wakati wa makutano ya wacha Mungu. Unakutana na watakatifu wazi wa Yesu Kristo wazi wazi.